Mpaka waganga wa kienyeji kwenye ndoto, hakuna mganga wa kienyeji aliyeweza. Wakakusanyika watu kila namna, hakuna aliyeweza. Akaitwa mtu ambaye yeye ni mtumwa, ni mfungwa tu wa kiwango cha chini. Inawezekana hakuwa hata na magari, inawezekana hakuwa hata na nyumba nzuri, na kama alikuwa nayo nyumba nzuri alikuwa ameiacha kule, maana alichukuliwa akapelekwa mateka kifungoni. Unapowekwa ndani gerezani, huwezi ukafungwa na gari yako ukaweka pembeni. Kwa hiyo alikuwa mikono mitupu, hasa akasaulika. Biblia inasema alichokuwa nacho huko gerezani ni Mungu ambaye jioni ya leo nitamhubiri katika viwanja hivi. Alikonitoa ni mbali, na nitapomhubiri utaona mapepo yanatoroka kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Alipoletwa Danieli ili kutafsiri hiyo ndoto, kutafsiri ndoto, akamwambia mfalme, hii ndoto inatisha. Alafu sasa na tafsiri yenyewe hapa mimi sina uwezo wa kutafsiri. Alafu sasa hata kwamba uliona namna gani usiku umelala, mimi Danieli sina, ila unavyoniona hapa nilipo, ndani yangu yuko Mungu mwenye uwezo asiyeweza kushindwa kwa tafsiri yoyote. Huyo atakujulisha siku ya leo kwamba hiyo ndoto ina maana gani. Na huyo ndiyo Mungu asiyeshindwa wa Tanzania, na huyo ndiye Mungu anayeponya magonjwa, na huyo ndiyo Mungu anayefungua vifungo, ndiye aliyemfufua Lazaro. Kuna watu wanataabika, inawezekana umelogwa. Hata jioni ya leo unafikiri usiku utakuwaje? Kuna maswali hayajabalansi kwenye kichwa chako, kwa sababu kuna mtu amekuachia maumivu, hautapona. Jioni ya leo yuko mwenye uwezo wa kusaidia, Yesu Kristo wa Nazareti ndiye ninayemhubiri wa Tanzania. Akiingilia kati maisha yako, anayafungua, anayakomboa. Hata kama ulikuwa umezingirwa na waganga wa kienyeji toka Tabora, wakaandamana na watu kutoka Sumbawanga ili wamalize kazi yako, yuko Yesu Kristo ambaye ninamhubiri. Hiyo kazi haitamalizwa na watu. Tunaye Jehova mwenye uwezo wa kuleta mabadiliko. Jina lake Yesu Kristo aliye hai, jina lake Imanueli, shujaa wa maisha ya ay. Ni simba wa kabila la Yuda, akiunguruma mapepo yaliyo mlangoni kwako yanakimbia. Akiunguruma waliopanga kumaliza ndoa yako wanatawanyika. Wakija kwa njia moja wanakimbia kwa njia saba. Tulikuwa hatulali usingizi, kila siku lazima tuumwe. Walitukabako tulikuwa hatuwezi kuamka. Tangu tulipopokea mwanaume Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ndio shujaa maisha yetu, na ndio maana tuko hapa. Ukiwa na Yesu mambo yote yanakuwa shwari. Ukimpokea Yesu maisha ya ay. Chapie Yehova makofi. Tuliotoka ni mbali, tulikuwa tumenyongwa, tulikuwa tumebuzwa, tulionewa, walitufanya kama akina Danieli, tukakaa kifungoni, wakasema na hapa Babeli lazima mtakoma, lakini tukagundua siri, hata kama unapitia mateso, ukiwa na Yesu Kristo haya mateso huwa yanayeyuka. Jioni ya leo yayeyuke kwenye maisha yako, jioni ya leo yatawanyike katika jina la Yesu aliye hai. Yesu ni shujaa wa Tanzania. Haleluya! Danieli akasema kichwa cha dhahabu hiki ni ufalme wako, ni utawala wako wa Babeli. Wewe umetawala vizuri sana,